Wakenya wanajua ya kwamba priority sio mambo ya kuunganisha makabila. Priority saa hizi ni kushughulikia biashara ya kila Mkenya, awe ni mama mboga, awe ni ule wa kiosk, awe ni wa kinyozi ama makanga, awe ni wa bodaboda. That is the priority we have to make sure that every hustle counts. Hawa watu wanatuuzia uoga, wanatuambia msipofanya hii tutawapeleka kotini, msipofanya hii tutawafanyia hii, tutafunga account zenu. Mimi nataka niwaambie hawa wajamaa, you are not going to sell us fear. We are not going to buy your threats and your blackmail and your intimidation. This country belongs to all of us. This country belongs to all of us. Sijui kama tunaelewana. Na hatuwezi kukubali eti nyinyi mtatushurutisha na kutulazimisha eti ya kwamba tusipofanya yale mnataka nyinyi eti mtatufanyia hii, ati mtatufunga, ati mtatupeleka kotini, ati mtalete DCI, ati mtalete EACC, ati mtalete KRA. Mimi nataka niwaambie na niwapatie ilani ya mapema, hatuwezi kurudi nyuma. Kenya ni yetu sisi yote, na tunasema kazi ni kazi. Tunakubaliana watu wa Bomet? Tunakubaliana?